Nipungue, wewe uongezeke.
Mwambie tena Bwana.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Msingi ikiharibika, mpenzi mtazamaji, hivi msingi ni kitu gani? Nikajifunza kumbe msingi ni kitu kidogo ambacho kinakuja kukaa juu yake kitu kikubwa. Kwa msingi unakuwa ni mdogo chini pale, lakini kinachokuja kukaa juu ni gorofa. Kwa kumbe msingi hauonekani. Msingi huwa haupakwi rangi. Msingi hausifiwi kwa sababu wenyewe uko chini. Kitakachosifika ni ile nyumba inayoonekana imejengwa. Na ile nyumba inavyosifiwa kwa kupakwa rangi, kwa jinsi ilivyofanyiwa finishing, lakini hautasifiwa msingi mpaka nyumba ile ibomoke au nyumba ile ipate madhara, ndio tuseme kwamba kwani hii nyumba msingi wake ulikuwaje? Lakini kabla ya hayo yote tunaona kwamba nyumba nzuri, yani nyumba yake ni nzuri, lakini hautasifiwa msingi. Lakini huu msingi ukiwa umejengwa vizuri kwenye mwamba, tunaona kabisa mpenzi mtazamaji ya kwamba kama msingi huu umejengwa sawa sawa, hata dhoruba ije ipige ile nyumba, nyumba haitapata kileki, nyumba haitapata mitikisiko mpaka kubomoka, kwa sababu mitikisiko hatukwepi, dhoruba hatukwepi, mvua nyingi, yani ile dhoruba hatukwepi. Kwa sababu gani? Mvua zinaweza zikanyesha zikapiga ile nyumba, lakini kama ile msingi wa ile nyumba umekaa kwenye mwamba, mwamba unasaidia nyumba kuendelea kustahimili vishindo. Haleluya! Kwa kishindo hiki cha madhoruba na matatizo mbalimbali ambao hii nyumba inaweza ikapigwa, haitadhoofika kwa sababu ni kujivunia msingi. Tunaweza tukajivunia vitu vingi, lakini je, vina msingi hivyo vitu? Tunapenda kukaa kwenye ndoa, ndoa ina msingi? Tunapenda familia bora, familia ina msingi? Kama bado mpenzi mtazamaji hujakaa sawa kwenye kuangalia msingi wako, turudi kwenye msingi, kwa sababu kama misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Mimi nikasema kwamba kama msingi tayari umeharibika, cha kufanya ni kubomoa. Lakini je, unapobomoa hivi, mtu anayebomoa msingi na yule ambaye bado hajaanza, anayelipa gharama sana ni nani? Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, mimi nikaona kumbe ukiharibu kujenga msingi vibaya, unakuja kupata kazi baadaye kubomoa. Kwa sababu gani? Ni heri yule anayeanza kujenga msingi vizuri kuliko wewe utakayejenga vibaya alafu baadaye uanze kubomoa, kwa sababu utalazimika kutoa vifusi, utalazimika kutoa mawe, utalazimika kufanyaje, kwa sababu hukujenga sawa sawa. Lakini kama utaanza tu mapema kwamba natakiwa niende hatua moja kwenda nyingine, natakiwa nijenge msingi vizuri, kwa hiyo hutapata kazi baadaye kubomoka. Yaani hata kama imepita kitu gani, kwa sababu msingi wako ulijenga vizuri, hautapata kazi. Lakini leo tuna mazingira magumu kwenye ndoa, kwenye jamii, kwa sababu wengi hawakupita kwenye msingi. Tuna vizazi ambavyo havina msingi mzuri. Lakini leo katika jina la Yesu ninakusii na waita wote, njooni tujifunze pamoja, tujifunze namna kujenga misingi. Na huu msingi tunaupata wapi? Nikasema msingi, mimi nimeweka mpenzi msikilizaji hapa, msingi, turudi kwenye neno la Mungu ambao ndio msingi, kwa sababu neno lenyewe ni msingi, lilikuwepo tangia mwanzo. Lilikuwepo tangia mwanzo, ndio lilifanya vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, neno. Lakini leo kizazi hakitaki neno, hakitaki mambo ya Mungu. Kwa nini? Msingi umeharibika. Kwa hiyo kama tukikosea kwenye msingi, nyumba ile hata kikosea msingi, unakuta nyumba nyingi zimepata kreki, anayekuja kurekebisha anaweka alama, anasema anairekebisha, lakini kuna alama inabaki pale. Kuna alama inabaki, kuna vilaka vinabaki kwenye nyumba. Kuna alama za vilaka vilaka. Nyumba inakuwa na vilaka vilaka kwa ajili ya ile mipasuko. Nyumba haipendezi tena kwa sababu ya vile vilaka vilivyopo kwenye ile nyumba. Kwa nini? Yaani kreki ni nyingi, mipasuko pasuko ni mingi mno. Leo tuna ndoa zenye mipasuko. Leo tuna familia zenye mipasuko. Leo tuna mahusiano yaliyopasuka. Leo hata wachungaji kuna mipasuko, ndani ya kanisa kuna mipasuko. Nini? Misingi.
Turudi kwenye msingi wa neno la Mungu, linasema nini kwenye kitu chochote unachotaka kuanzisha, kina msingi wake. Tukitaka familia bora, nani alianzisha familia? Tunakuta ni Mungu. Turudi kwa Mungu. Tukisema tunataka labda elimu, nani alianzisha elimu? Kama ni Mungu, tunarudi kwa Mungu, kwa sababu kama neno linasema usimwache elimu aende zake, tunarudi kwa Mungu. Kama Mungu ndo alianzisha familia ya watoto, turudi kwa Mungu. Mungu anasemaje juu ya watoto wetu? Haleluya. Kwa tukikaa kwenye msingi mzuri, tukaona kila tunachotaka kuanzisha, kabla tujaanzisha, nani alianza huu msingi? Kama ni Mungu, tutarudi. Mungu, mimi nataka kwenda hatua moja na nyingine, nataka kuanzisha familia. Naona kwenye neno lake anasemaje, ili nichukue utaratibu na namna ya kuanza. Nikianza vibaya au msingi wangu nikijenga vibaya, tutarudi kwenye mipasuko na kurekebishana, ambako kutaweka alama. Sasa leo tuna vizazi tu, au tuna jamii iliyopasuka, ina maumivu. Inarekebishwa lakini kwa maumivu. Unarekebisha tabia ya mtu lakini anaumia kwa sababu hakuwa na msingi. Unapomuonya mtu kwamba hebu rekebisha, we rekebisha tabia yako, rekebisha maneno yako, rekebisha tabia hii, au we usalimii watu, hakufundishwa tangia mtoto. Sasa huu msingi ndio usema katika Mithali 22:6 ni mstari common ambao tunasema kwamba ni mstari ambao kila mtoto ameushika. Hii ya mlee mtoto katika njia impasayo. Njia, mpenzi msikilizaji, tunaposema njia, njia ni tabia. Tunapoambiwa mlee mtoto katika njia impasayo, njia ni tabia, sio njia barabara, ni tabia. Hii tabia utakayomlea nayo tangia akiwa mdogo mpaka atakapokuwa mtu mzima, hataiacha. Leo watoto wengi au mabinti wengi, vijana wengi wanashindwa kukaa na watu wengine, hawakulelewa kwenye misingi. Kijana au binti hakulelewa kwenye msingi wa kuomba msamaha, wa kurekebishwa, wa kufundishwa, hafundishiki. Ni watu ambao hawana toba, ni kizazi kilichopotoka. Lakini tukimlea katika njia impasayo tangia akiwa mdogo, kwenye msingi wa kutubu, wa kuomba msamaha, wa kurekebishika, wa kuonyeka, atakuwa hata akienda mahali pengine wakimuonya watu wengine nje ya baba na mama, anaonyeka kwa sababu msingi wake tangia nyumbani huwa anaonywa, anapata mapigo. Lakini leo mguse mtoto wa mtu, utapata adhabu. Utakuja mama amefunga kibwebwe. Kwa nini? Mtoto hana mafundisho ya kuonywa kwamba mtu mzima yote akinionya hivi, amenionya kama mama, amenionya kama baba. Kwa leo tuanze msingi kwa kulea watoto. Tunaanzia kwenye watoto kwa sababu dhamana ya mwanamke ni kulea watoto kwenye msingi wa neno la Mungu katika njia au katika tabia inayopasa. Sio tabia yoyote. Kuna tabia zinaitwa tabia mbaya, tabia za kidunia, tabia za kipagani. Leo nani atakaa na mtoto mpagani? Mtoto aliyezoelea kucheza miziki, mtoto aliyezoelea kwenda nyumba ya pili, ya tatu, hana maadili. Nani anaweza kukaa naye? Hakuna mtu anayetaka kukaa na mtoto wa alisiyokuwa na maadili. Haleluya. Haleluya, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Kwa hiyo nadhani umenielewa kwamba leo ninapozungumzia juu ya msingi kwamba kama ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Ni kubomoa msingi, lakini kwa maumivu. Tutaumia sana kujenga misingi mingine, kumrekebisha huyu mtu ili akae sawa. Tutaumia sana sana kwa sababu mtu hataki kubadilishwa, mtu hataki kuonywa. Lakini turudi kwenye neno la Mungu kwa sababu msaada wa Roho Mtakatifu bado uko kazini kutusaidia ili kurekebisha kizazi. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu na Mungu atatusaidia pia. Amina. Kwa hiyo nikasema kwamba kama tunataka familia bora, tunataka ndoa bora, tunataka jamii bora, tunataka mtu binafsi binafsi anataka kuwa mtu bora, maana kuna mtu bora, ni vizuri arekebishe tabia, arudi kwenye tabia ambayo ni neno la Mungu litakalomuongoza kukaa sawa sawa kwenye neno la Mungu. Haleluya. Ndio, sasa nikasema kwamba kwa nini tunazungumzia hivi? Mimi kama mama ninajua kwamba mwanamke amepewa hii dhamana kwa sababu mwanamke ana matumbo matatu. Mwanaume anaweza kama matumbo mawili. Tumbo la kwanza la mwanaume ni la chakula, wote tunajua tuna matumbo ya chakula. Lakini pia kuna tumbo la kiroho ambalo kila mtu anakula neno la Mungu kama yule aliyeamini. Lakini mwanamke ana matumbo matatu. Tumbo la kwanza ni la uzazi. Kwa kuwa nazungumzia dhamana ya mwanamke, mwanamke ana tumbo la uzazi na pia ana tumbo la chakula na ana tumbo la kiroho pia.
Kwa hiyo kwa sababu mwanamke ana matumbo matatu, ni mama ambaye kila wakati inapotokea tatizo baya, mama ni mtu wa maumivu ya tumbo. Kwa nini? Kama mambo hayajakaa sawa sawa kwa mama, anapata maumivu ya tumbo. Ndio maana mtu akifiwa au mtoto akiwa hayuko sawa, tunakimbilia kumfunga tumbo, kwa sababu tumbo la mama lina maumivu. Sasa ngoja nikuonyeshe leo baadhi ya wanawake kwenye Biblia ambao hawakupata misingi mizuri wakaharibu. Kwa sababu tulimuona mama Yokebedi ambaye alikuwa na msingi mzuri, akawa na familia bora na familia yake ni nzuri, watoto wake wote walimtumikia Mungu pamoja na Musa. Lakini leo nataka tusome katika Wafalme ya Kwanza. Tafungua katika Wafalme ya Kwanza mstari wa 3, mstari wa 3 na Wafalme ya Kwanza mlango wa 3 mstari wa 16. Biblia inasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa nyumba moja, tunakaa katika nyumba moja. Nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja hapa hapa nyumbani. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa katika kati ya usiku. Akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake. Na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa." Mpenzi mtazamaji, kuna wanawake hapa Biblia inasema walikuwa wana sifa ya ukahaba, walikosa misingi tangia mwanzo. Sasa walikosa msingi, hawakuwa na maadili kutoka kwenye vizazi vya mama zao, na wao wana sifa ya ukahaba. Angalia sasa, wamekosa misingi, wana sifa ya ukahaba, lakini wamezaa watoto. Wamezaa watoto wao, na bahati mbaya hata misingi ya kufundishwa kwamba ukizaa mtoto unatakiwa ufanyeje, unatakiwa upunguze usingizi, unatakiwa usio mlala hovyo. Hawakuwa na maadili, hawakuwa na mafundisho. Hakutokea mtu wa kuwafundisha, wa kutoa maelekezo. Wako wenyewe tu, na wote ni makahaba. Biblia inasema siku moja wakiwa wanakaa nyumba moja makahaba wote, kwa sababu marafiki nao wanaendanaga tabia. Haleluya, mtu wa Mungu. Kumbe mtu yoyote unayetaka kuambatana naye mnakuwa mnafanana tabia na mienendo na usemi. Kwa hiyo hawa wanawake wawili walikuwa na tabia zinazofanana, makahaba, na walikuwa wajawazito. Wa kwanza akajifungua, baada ya siku tatu mwingine akajifungua. Sasa ikatokea hawa wamekosa maadili ya mafundisho. Ikatokea mmoja anaamka asubuhi, kumbe amelalia mtoto. Wote wamelala. Huyu alipolala amelalia mtoto, amekufa. Na kwa kuwa ni mjanja akachukua mtoto aliyekufa, akanyata, akaenda kwa yule mwingine aliyekufa, aliyelala usingizi mzito. Akampeleka pale, akachukua mtoto aliye hai, akamleta kwake, yule aliyekufa akapeleka kule. Nini kilichotokea? Huyu mama mwingine anapoamka asubuhi, anasema anaamka ili amnyonyeshe mtoto wake akijua ni mzima, kumbe amekufa. Na aliyekufa sio mtoto wake. Mungu atusaidie kuwa makini, kuwa na misingi mizuri, kutengeneza misingi na maadili kila hatua tuwe na tuna fundisho lake. Kama wangepata misingi mizuri hawa wanawake, hawa watoto wasingekufa, lakini wote walikuwa ni wapumbavu, hawakupata misingi. Mama huyu anaamka kunyonyesha mtoto amekufa, na yule mwenzake rafiki yake naye ni mjanja, amechukua kilicho hai amekileta kwake. Sasa ikatokea nini? Wote, huyu mama analalamika, ameenda kwa mfalme, mfalme wangu, bwana wangu, mimi huyu mama tulikuwa pamoja, anaelezea ilivyokuwa, lakini huyu amemleta mtoto wake aliyekufa. Nilivyomwangalia mtoto huyu sio wa kwangu. Alipokuwa makini sasa kuangalia hiki kilichokufa hiki ni cha kwangu kweli, Mbona kama sio cha kwangu? Anakuja kugundua wakati mtoto wake amekufa. Yaani anashtuka mtoto amekufa. Ni vingapi tunakuja kushituka vimeharibika? Ni vingapi tunaanza kulia wakati vimebomoka? Mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, kama tutalala usingizi hatutapata mafundisho au maadili ya kimungu, kwa sababu Mungu mwenyewe hapendi usingizi. Huyu mama anakuja kupata kuzinduka, kumekucha, ameletewa kilichokufa, ndio anaanza kulalamika, ndio zinaanza kesi sasa, ndio unaanza ugomvi. Na mfalme huyu ameleta kilichokufa, na huyu rafiki yake sasa, urafiki unavunjika kwamba hapana, huyu aliyekufa ni wa kwake, mimi wa kwangu ndio mzima. Ugomvi. Kwa hiyo magomvi mengi yanazaliwa kwa sababu wamama wengi tumelala usingizi. Haleluya. Lakini leo katika jina la Yesu nataka uchukue hatua ya kuamka kutoka kwenye usingizi. Usije ukaanza kulia, usije kuanza kupata maombolezo wakati vitu vimeshaharibika. Wengi tunalala, wengi hatujaamka. Lakini leo katika jina la Yesu, mpenzi mtazamaji wangu, hebu tuamke. Kama tulikuwa tumelala kwenye maeneo yanayotakiwa tusilale, tuamke katika jina la Yesu, kwa sababu tunaweza tukakutwa na mauti hii ya hawa makahaba. Watoto wao wangekuwa wazima tu kama wangepata maadili, lakini kwa kukosa maadili wanawake walijikuta wameua watoto wao. Huyu mwingine alipona kwa hekima ya mfalme tu kwamba upanga, lakini mtoto alikuwa ameshaletewa upanga na yeye afe. Tungepoteza watoto wote wawili. Lakini chanzo ni wamama wasiokuwa na maadili, ni makahaba waliokosa maadili. Watoto hawa wangekufa. Je, wangekufa na huyu mtoto mwingine angekufa? Hatujui leo ni nani huko alipokuwa mtu mzima alikuwa nani? Vingapi tumeviua kwa kukosa tu, kwa sababu ya kupenda usingizi. Yote haya ni madhara ya kulala. Binti anataka kuolewa lakini ni msinziaji mzuri. Hana muda na Mungu, hana muda wa kuwa bize na mambo ya kijamii, hafuatilii ulimwengu wa sasa unatakiwa nifanye nini, hana. Hatuna malezi na watoto. Nina somo ambalo nitakuja kulifundisha wiki lijalo kwa habari ya watoto, malezi ya watoto na makuzi. Lakini ninachotaka mwanamke mwenzangu, mwanamke mtu mzima na mwanamke kijana, amka kutoka kwenye usingizi. Sio mpaka tukute tumeshaingia kwenye ndoa zisizokuwa na maana ndio tunalala uwi mwanaume huyu au uwi mwanamke huyu, ulilala. Kijana anataka mke mwema wakati yeye mwenyewe sio kijana mwema. Binti anataka ndoa bora wakati yeye sio bora. Lakini ukiamka toka usingizi leo ukasema nataka ubora, anza kujenga msingi leo kwamba ubora unaanzia kwenye tabia, kwenye mwenendo, kwenye usemi. Vitu vyote vikiambatana pamoja vinazaa ubora. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Naamini kabisa neno hili linakuenea na unalielewa, kwa sababu tunataka tutoke kwenye hatua ya usingizi kwenda kwenye, kwa sababu usingizi ni giza, wala usingizi sio nuru, na hakuna matokeo mazuri kwenye giza. Hakuna matokeo mazuri kwenye usingizi. Usingizi umezaa vitu vingi kama hivi, mauti umetokana na usingizi. Kama wengine wamekuwa maskini kwa sababu ya usingizi. Jamii zimeharibika, mama bize bize bize, hana muda na jamii, hana muda na familia yake. Huo wote ni usingizi. Tunatakiwa tufanye yote mambo yaende kwa pamoja. Familia zetu tuhakikishe tunaziangalia, kuwa macho na familia zetu, kuwa macho na ndoa zetu, tuwe macho hata ndani ya kanisa, kila kitu kiende sawa sawa, ili huyu adui anayepandaga magugu wakati tumelala asipate nafasi. Akija usiku wa manane tuko macho, hatapata nafasi ya kupanda magugu kwenye maisha yetu na kila eneo ambalo tutakuwa kama jeshi. Mwanamke wa dhamana hatalala kwa sababu hajasinzia. Amina, haleluya. Namtukuza Mungu kwa sababu ninajua wewe mwanamke unayenisikiliza unalipata hili neno moja kwa moja. Lakini pia kwani utatokaje kwenye usingizi? Utatokaje kwenye hilo giza? Ili tuanze na kizazi chenye msingi wa neno la Mungu. Mfalme Daudi anasema katika Zaburi 119, anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu. Katika Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu. Twende tuamke kutoka kwenye usingizi kupitia neno la Mungu ambalo ni taa na mwangaza wa njia zetu. Amina. Na nikwambie tatizo, au shida inayokuja. Nikwambie kuna kijana mwingine ambaye kwenye Biblia alinichekesha. Anaitwa katika Matendo 20:9. Huyu kijana naye alilala usingizi. Sijui kama nitaipata kwa haraka hii Matendo. Huyu kijana Biblia inasema anaita Eutiko. Kijana huyu alilala usingizi. Alikuwa gorofani, ni kijana. Angalia madhara ya usingizi, hata vijana wanalala. Ni kijana, sio mzee. Amelala Eutiko, usingizi yuko gorofani, wala kuogopa kwamba niko gorofani, hapana, kwa sababu anapenda usingizi. Ni kijana. Huyu ndio kijana anataka ndoa, anataka familia bora, anataka mke mwema, anataka watoto bora, lakini yeye analala usingizi kwenye kuhubiriwa. Yaani Paulo mtumishi wa Mungu anahubiri, yeye analala usingizi. Alivyolala, matokeo ya Eutiko, Biblia inasema alianguka toka gorofani mpaka chini, walimwokota amekufa. Yote ni matokeo ya usingizi, ni madhara ya usingizi. Wengi wamekufa kwa sababu ya usingizi. Lakini katika jina la Yesu nataka mwanamke ujiamini na uamue kutoka kwenye usingizi mzito, maana una mauti ndani yake, kama hawa wanawake wasiokuwa na maadili walioua watoto wao kwa sababu tu ya kuwalalia. Mtoto sio wa thamani ndogo, ni wa thamani kubwa, lakini ukilala tu atakufa kirahisi kwa kumlalia wewe mwenyewe. Hapa shetani hahusiki, Mungu hahusiki, mwanadamu hahusiki, ni wewe. Tabia zako, mwenendo wako, malezi yako, makuzi yako, ulivyolelewa, hukukuzwa, hukufundishwa, hukufundishika namna ya kulea watoto, ukalalia mwenyewe. Hasara ni ya kwako, kilio ni cha kwako, msiba huo ni wa kwako. Lakini katika jina la Yesu leo upone. Kama ni mtoto yuko kwenye jamii, hebu mlee. Amka, mlee. Kila mtoto ni wa kwako, kila mtoto ni wa mwanamke. Hebu mlee katika njia inayompasa. Tutoke kwenye usingizi wa kunyamaza kimya, wa kukaa kimya eti kwamba hutaki lawama. Tulee watoto katika njia inayowapasa, hawataziacha. Ni tabia, hawataziacha mpaka watakapokuwa watu wazima. Haleluya. Ninaona mwanamke akiinuka akitoka kwenye usingizi mzito kuelekea kwenye nuru ambayo ndio neno la Kristo. Haleluya. Hebu sasa namna ya kujenga misingi. Niongelee kipengele cha mwisho, mtumishi wa Mungu, namna ya kujenga misingi mipya katika vizazi au katika familia. Zaburi 132 mstari wa pili. Zaburi 132 mstari wa 12. Anasema, wanao wakiyashika maagizo yangu na shuhuda zangu nitakazowafundisha, watoto wao nao wataketi katika kiti chako cha enzi milele. Sikiliza tena mstari mzuri. Wanao wakiyashika maagano yangu na shuhuda nitakazowafundisha, watoto wao nao wataketi katika kiti chako cha enzi. Angalia, kama watoto wako, hii neno la Mungu linasema kama wewe watoto wako, mama, baba, watoto wako wakishika maagizo ya Mungu na wakishika sheria za Mungu, basi na watoto wa watoto hao wa kwako watakaa kwenye kiti cha ufalme. Hapa Mungu alikuwa anamwambia Daudi kwamba kama watoto wako we Daudi uliowazaa watashika maagizo yangu, tena watashika sheria watoto wako, na wao na watoto wao watakaa. Kwa unakuta tabia au mafundisho au maadili, dhamana aliyopewa mwanamke, unaweza ukarithisha tabia ya mama ikaenda kwa binti yake. Binti yangu mimi naye akaambukiza binti yake, na binti yake naye akaambukiza. Kwa ni kizazi badala ya kizazi. Tutakuwa na kizazi kinachomcha Mungu au chenye maadili kwa sababu sisi wenyewe tulikaa kwenye maadili. Kwa hiyo anza leo kufundisha watoto, asikufundishie mtoto. Na wamama wengi, mpenzi mtazamaji, tunapenda kukimbizia watoto wetu kwa mabibi. Mabibi, ofisi ya malezi kwa bibi ilishafungwa. Bibi hana ofisi tena. Haleluya. Mwanamke mwenzangu, naona unanitazama. Kwa hiyo naona kwamba nataka nikwambie jioni ya leo kwamba ofisi ya malezi kwa bibi haipo, imeshafungwa. Uliyefunga ile ofisi ni wewe. Kwa nini nasema hivyo, mtu wa Mungu? Kwa sababu Biblia inasema kwamba maziwa ya akili, kutamani maziwa ya akili, lakini mama anaponyonyesha yale maziwa yanapokauka, Yanakuwa yameisha, yule mtoto ameshapata maziwa yake tayari, akili zimejengwa. Sasa unapompeleka mtoto wako kwa mama yako, wakati mama maziwa yake yalishakauka, bibi atamfanyaje yule mjukuu? Kwa ofisi ya malezi kwa bibi haipo. Zaidi sana watoto wanalelewa na mabibi, wamezeeka, wamechoka, mabibi zetu hawana muda wa kuonya, hawana muda wa kufundisha. Kwa nini? Wao wameshachoka. Kwa watoto wetu tuwafundishe wenyewe, tuwaonye wenyewe mpaka watakapokuwa watu wazima. Kwa hiyo leo tuanze upya, tutoke katika usingizi ili tuweze kuwa na kizazi bora, kizazi cha kumcha Mungu, kizazi chenye maadili, tuwe na ndoa bora, kwa sababu tutakuwa tumeanza kutoka kwenye msingi, sio kama hawa wanawake ambao walilalia watoto wao kwa kukosa tu maadili, maana wao walikuwa na sifa ya ukahaba na wakazaa watoto ambao hawana baba pia, na watoto wenyewe wakawalalia. Haikuwa sifa njema, haikuwa sifa, ilizaa tu ugomvi. Angalia hata watoto wanavyokuwa, wanakuwa kutoka kwa makahaba, wanapata msingi gani kama mama mwenyewe ana sifa ya ukahaba? Katika jina la Yesu, hii roho ikakome katika nchi yetu ya Tanzania, kuzaa watoto wasiokuwa na baba na mama, kuzaa watoto single mother. Hii roho ya single mother ninaikemea katika jina la Yesu, ya kuzaa watoto bila baba. Mabinti wengi leo wanakataa kukaa kuolewa, wanasema kwamba ndoa zina matatizo. Kwa hiyo ndoa zina matatizo, hata kiingia anakaa mguu pande kwamba nasikia kuna matatizo, kwa hiyo nikiona tu vipi nazaa watoto nakaa naanza kukaa mwenyewe nalea mwenyewe. Hiyo ni roho imemwaga toka kuzimu. Na katika jina la Yesu ninaikemea roho ya single mother kwenye kanisa la Tanzania. Hii single mother ambao mabinti wanataka kukaa wenyewe, hawataki kutumikia ndoa. Lakini hawa makahaba walizaa watoto. Hebu ashumu kama hawa makahaba wana watoto ambao hawana mababa, wakati tunajua nafasi ya baba kwa mtoto, nafasi ya mama kwa mtoto. Katika jina la Yesu ninataka mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tuamke leo kutoka kwenye usingizi wa upumbavu na ujinga, tupate ufahamu wa neno la Mungu kama taa, tumulike maisha yetu, tumulike vizazi vyetu, kuna tabia gani inayoendelea mbaya, na tuikemee na tuombe Mungu atusaidie kuwaponya watoto wetu. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru sana kwamba umenisikia na neno hili litakufaa wewe pamoja na mtu mwingine atakayeangalia, na pia kwa yule atakayebarikiwa unaweza ukatupigia simu na kutuombea pia pale ulipo, na kuliombea mimi na asali katika kanisa la PHM HCC Magari Saba. Karibuni tena wakati mwingine kwa kipindi kingine. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako na tutaonana wakati mwingine. Bye. Nimshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa neno hili. Naomba Bwana ukatusaidie kutoka katika usingizi, ututoe katika misingi iliyobomoka. Nasi Bwana tuko tayari kuchukua hatua kupitia neno lako ambalo ndio taa ya maisha yetu. Tupe neema ya kutoka katika giza. Tupe neema kwa sababu wewe ni taa ya miguu yetu na ni mwangaza wa maisha yetu. Bwana, kila mwanamke mahali alipo, familia zetu, ndoa zetu, tupe mwanga, tutoke katika ile giza ambayo tunaweza tukaua vitu vyetu vikafa. Lakini kwa neema yako Yesu, ninaomba neema yako itusaidie kushinda hili wimbi la usingizi katika jina la Yesu. Amen. Asante sana.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Mwambie tena Bwana.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.